Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na Team Zari pamoja na Mama Dangote. Team Zari bana wameenda chimbo wakawa wamefukua, tunasema wanafukua makaburi, wakachukua ilikuwa ni jibu la Mama Dangote kwenda kwa shabiki mmoja ambaye alikuja kwenye page ya Mama Dangote na kuja kucomment kwamba wewe Uncle Shamte anaweza kukuacha kwa sababu wewe ndio unayemwezesha kila kitu, ndio unayemhonga, unatoa pesa, unahonga vitu kama vile ili aweze kuishi, ila siku ukifulia huenda atakuacha. Lakini kwa sasa hivi Uncle Shamte hana ujanja wa wewe wa kufanya kuacha wakati wewe ndo unamwezesha kwa kila kitu. Na Mama Dangote akasema kwamba mimi huwa sihongi pesa kwa sababu mimi sio mama wa mjini, mimi ni mshamba, napenda kuhongwa pia. Umeona? Akasema kwamba na hao wanaohonga wanaume hawajiamini. Umeona? Akasema kwamba mume wangu pia ashaga mpaka kufikia hatua watu wakamhonga 600,000 ili waweze kumchukua, lakini hizo pesa tulizigawana mimi na mume wangu, na wenyewe wakabaki tu kurusha mafumbo kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwanaume kumngoa ilishashindikana. Sasa Team Zari wenyewe wakasema kwamba huu ujumbe, hiyo comment hiyo aliyoandika Mama Dangote ilikuwa inaenda kumlenga mamake na Hamisa Mobetto. Kwa maana unajua huwa kuna tetesi ya kwamba mamake Hamisa Mobetto pia alishagawahi kutoka na Uncle Shamte. Stories zinasemekana zamani sana kabla hajawa na nani na Mama Dangote. Kwa hiyo zinasemekanaga hivyo. Sasa sijui ni kweli au sio kweli. Ujumbe wenyewe ulikuwa unasema, hii comment ilikuwa inasema kwamba kwa sababu wewe ndo unayemhongaga mwanaume au huyo jamaa pesa, kukuacha itakuwa ni ngumu sana, labda siku ambayo utakayofulia ndo atakuacha. Mama Dangote akamjibu kwamba mpenzi wangu, mimi sina tabia ya kuhonga. Kwanza mimi sio wale wa mama wa mjini, mimi ni mshamba na ninapenda kuhongwa pia. Wale wanaohonga naona wana kasoro zao, na wapo waliomhonga mume wangu mpaka 600,000 cash, lakini hawajamngoa. Tuligawana ile pesa mimi na mume wangu. Kwa sasa wamebaki kupiga mafumbo Instagram na picha zao za Snapchat, hawajiamini na sura zao na kupiga picha vipande vipande, utafikiri viwete, na miwigi yao wasioibadilisha kila picha ni hilo hilo, na wajue sisi ni gari la petroli. Unaona, hiyo ilikuwa ni jibu la Mama Dangote la kwenda kwa hiyo jamaa alisema kwamba Uncle Shamte hawezi kukuacha kwa sababu wewe ndo unamwezesha, unamhonga pesa. Na Mama Dangote akasema kwamba yeye hajawahi kuhonga pesa, yeye sio mama wa mjini, yeye ni mshamba, anapenda kuhongwa pia. Kwa hiyo hakuna mwanamke atakuja kumtoa Uncle Shamte kwake. Baada ya kusema hivyo, Team Zari akaja kusema kwamba dongo hili ni la Mama Mobetto na mawigi yake anayogongeaga kwa mwanae, afu akakimbia, akaweka moja ya kukimbia. Huyo akasema kwamba Mama Dangote and Zari are queens of crampbacks. Wanasema kwamba du ni moto. Huyo akasema kwamba mama anachamba baraa, mama ni moto. Huyo akasema kwamba hapo chacha kitabia wamejifunza, wicked people, shameless people, vunja nyumba za watu kweli, stupid people, tafuteni wenu hapatoshi. Mama Dangote kiboko yenu, vinuka mikojo. Wewe pugi Mama Dangote, kaandika hapa majitujitu hapa kabananisha hata eleweki kaandika nini. Huyo anasema kwamba sio la Mama Mobetto jamani, anamsema yule Ifa mwenye huwa anadai alizaa na Uncle Shamte kama bado ako na Mama Dangote, ila sio kabla hajawa na Mama Dangote kuna mwanamke aitwa Ifa ndo alizaa na Uncle Shamte, ndo anayemsema na sio mamake na Hamisa Mobetto. Anasema kwamba jamani, anasema kwamba nilisema huyu mama anapenda vijembe sana, hebu cheki hii nini sasa jamani. Anasema kwamba mama mkwe mwacheni jamani, mama yetu ni wa moto sana. Huyo akasema kwamba wewe ndio maana anasema kwamba ndio maana hampendi Sanai kisura ya. Anasema kwamba ndo we ndio maana hampendi Sanai kisura nyani kumbe. Anasema kwamba anajifariji tu mama. Anasema kwamba nimecheka du. Akasema kwamba kumbe kaambiwa yeye. Akasema kwamba huyo anayemfikiria sio ni Ifa aliyezaa na Shamte, muache mama watu, Mama Hamisa hahusiki kwa hilo. Anasema kwamba huyu Zari ndio wanaendana kabisa. Anasema kwamba mbona watakoma tu mwaka huu. Kwa hiyo kuna wanaosema kwamba anayechambwa hapo sio mamake na Hamisa Mobetto, ni mwanamke ambaye kazaa na Uncle Shamte anaitwa Ifa. Kwa hiyo wanasema kwamba Mama Hamisa hahusiki kwa lolote hapo.
Of course unajua nilikuwa huwa nakaa nafikiria hivi kweli inawezekana. Wengine wanasema kwamba hiyo Ifa ni rafiki yake na mamake Hamisa Mobetto. Ujumbe huo ulikuwa unamhusu huyo mwanamke. Kwa hiyo huyu hapa Team Zari akawa amekurupuka na kusema kwamba huo ujumbe unaenda kwa mamake na Hamisa Mobetto. Huyo ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba mpenzi wangu mimi sina tabia kuhonga, kwanza mimi sio wale wa mama wa mjini, mimi ni mshamba, ninapenda kuhongwa pia, na wale wanawake wanaohonga wana kasoro. Kwamba washawahi kumhonga mume wake 600,000 na zile pesa Uncle Shamte akasema kwamba nimehongwa. Na Uncle Shamte naye na mambo. Kwa hiyo kwenda hapo sana kusema kwamba mume wangu, mke wangu nimehongwa pesa hapa 600,000, alafu Mama Dangote akamwambia tunazigawana, si ndio yeye alimwambia, si Uncle Shamte ndio aliamua kwamba hapa 300,000 na mimi 300,000 tule bata, watakuwa wanazileta, maisha yanaendelea. Unaosikia mume wako anahongwa lazima kidogo anze umshikilie kwa jicho, yani umshikie kwa mikono miwili, sema da, kumbe kuna watu wanamendea mendea mume wangu mpaka wanampa pesa. Kwa hiyo nahisi Mama Dangote akasema kwamba hapa hauchomoki, nitafanya kila mbinu usitoke kwangu. Kwa hiyo hapo Uncle Shamte na yeye naweza akasema alishagafika kwa Mama Dangote, hawezi akachomoka, hawezi akatoka kwa sababu anapewa anachokihitaji. Anasema kwamba na hao wanawake wasiobadilisha mawigi kila siku wanavaa wigi moja hivyo hivyo, yani hawabadilishi, wanapiga picha sio full. Mama Dangote na vijembe kwamba anasema kwamba hapa anasema kwamba sura zao na kupiga picha vipande vipande utafikiri ni viwete, na miwigi yao wasiobadilisha kila picha, hilo ndio wanalojua. Sisi wakiwa wakijua kwamba sisi ni gari la petroli, wakitusogelea watapotea. Unaona, ilikuwa ni ujumbe wa Mama Dangote akimjibu shabiki aliyesema kwamba kwa sababu wewe ndio unayemwezesha Uncle Shamte, kwa hiyo Uncle Shamte anaweza akakuacha, anakutegemea kwa kila kitu, siku kiishiwa lazima ajikatae. Kwa hiyo ujumbe huo unasemekana unaenda kwa mzazi mwenzie na Uncle Shamte ambaye anaitwa Ifa, na wengine wanasema kwamba unaenda kwa Mama Hamisa Mobetto, mamake na Hamisa Mobetto. Sasa wewe mwenyewe unaweza kaangalia nani ambaye huo ujumbe unamhusu kwa asilimia kubwa, ni Ifa ambaye ni mzazi mwenzie na Uncle Shamte au ni mamake na Hamisa Mobetto. Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao kwa taarifa nyingi zetu. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.